Akizungumza katika hafla ya iftari kwa watu wenye mahitaji maalum huko Melinne SACCOS, mwakilishi wa jimbo la Mwanakwerekwe Mheshimiwa Ameir Abdallah Ameir amesema watu wengi wamekuwa wakifutari na watu wenye uwezo na kusahau watu wenye ulemavu.
Leo tumekutana na kundi la watu wenye ulemavu, lakini vile vile mayatima na wajane na wanaowasaidia makundi haya. Kwa hiyo tumeamua kwa pamoja tukae nao ili na wao wasijihisi kama ni sehemu ya mapungufu, wao ni sehemu kama sisi, na sisi pia ni mayatima na ni walemavu watarajiwa. Kwa hiyo ni sehemu ya pamoja, tumeamua kukaa nao pamoja kwa ajili ya kufanya hafla hii ambayo itakuwa ni mwendelezo wa kila Ramadhani kama hii ifikapo kila mwaka inshallah. Mungu atuwezeshe biidhnillah kulifanikisha hili kila mwaka.
Sheha wa shehia ya Taveta Yusuf Makame amempongeza Mheshimiwa Ameir kwa kuandaa iftari hiyo iliyoshirikisha watu wenye mahitaji maalum na kuwataka wananchi kumuunga mkono katika kila hatua.
Kuwaita hata katika dini ya Mwenyezi Mungu inasema unapokuwafutarisha mayatima unapata fungu kwa Mwenyezi Mungu. Wananchi wa jimbo la Mwanakwerekwe wanaunga mkono kwa hali kama hii anayofanya jitahidi kufanya mazuri zaidi katika jimbo letu la Mwanakwerekwe.
Baadhi ya watu wenye mahitaji maalum wamemshukuru kiongozi huyo kwa kutoa fursa ya wao kujumuika katika hafla hiyo ya iftari na kuwataka viongozi wengine kuwa na moyo kama huo.
Na wao Mwenyezi Mungu awadhidi kuwajalia, awadhidi ile kutukumbuka. Wajali sio walemavu, ni kama ni binadamu wenzetu.
Ombi langu au nasaha zangu kwamba viongozi ambao hawajakuwa na mwamko huo wafuate mwamko wa mwakilishi wetu ambaye ye kwa lugha yangu kama kafuata njia. Kwa hivyo wengine wote wamfuate.
Ambia wasiwadharau watu wenye ulemavu kwa sababu ni watu kama watu wengine, ni watu wameumbwa kama walivyoumbwa watu wengine.
Nikiripoti Mbwana.